Mpangaji wa huduma, wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote. Kwa maongozi yako ya daima huyapanga yote, na kwa njia ya neno wako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, huyatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe waliunda kanisa lako, ndilo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbingu, na lenye muunganiko katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku, nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, walikabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, uwatazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka katika kazi ya ushemasi, ili wahudumie kwenye altare zako takatifu. Tunakusihi e Bwana, uwashushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye upendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, mamlaka yasiyo na makuu, yenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu. Nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumfuata mwana wako hapa duniani aliyekuja si kuwa kutumikiwa bali kwa kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa